Anze ambapo watoto wawili wa familia moja wamefariki dunia na mmoja kunusurika kifo baada ya kudaiwa kulishwa sumu na baba yao mzazi katika eneo la Kwangwale, kata ya Chanika, Ilala, Dar es Salaam, kutokana na kile ambacho kinaelezwa kuwa ni ugomvi baina ya bwana huyo na mke wake. Aliyewalisha sumu baba huyo anafahamika kwa jina la Karim Chamwande. Mwenyekiti wa mtaa huo Kwangwale, Bakari Seif, amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia majira saa 10 usiku wa kuamkia jana siku ya Idi Pili, baada ya ndugu jamaa kushtuka kwamba tukio hilo limefanyika na tukio ambalo limeacha simanzi kubwa sana. Mwandishi wetu John Mathias amefika katika nyumba ya familia hiyo na kushuhudia hali ilivyokuwa.
Majira ya asubuhi, TBC inapokea taarifa watoto wawili wanaodaiwa kuuawa kwa sumu na anayetajwa kuwa baba yao maeneo ya Chanika, Dar es Salaam. Mguu kwa mguu, TBC inafika katika eneo la tukio na kupokelewa na mwenyeji na kisha kuongozwa hadi katika eneo la tukio ambapo ni mtaa wa Ngwale. Kufika katika nyumba ya tukio, vilio vimetawala, masikitiko wakishika tama, kisha kuanza kupokea simulizi ya tukio lenyewe.
Kafika chooni pale nikasikia kama mtu vile anavunja vunja miti vile. Sasa baada ya kufika pale karibu avunja na mimi akaingia shimoni, shimo akala choo. Sasa nifika karibu pale nikakuta mtoto mdogo yuko chini. Nilivyomwona huyo mtoto nikajua kama huyu atakuwa baba mtoto huyu, yani Karimu. Kabisa amemchukua mtoto nje kumwosha mama na dada, nikamwambia naye huko Karimu kajiua. Kwa hiyo mama akatoka hapa, nikafika hapa nikaelezea jinsi ilivyo, wakaanza kulialia hapa, nikamchukua mtoto kabisa nimpeleke ndani. Huyu hapa ni mama yake mzazi na watoto wake wote wanakaa hapa. Huko yeye amepanga peke yake, alikuwa anakaa mkewe. Sasa mkewe kuna kama mwaka mmoja hivi waligombana na akaachana. Sasa baada ya kuachana, baadaye akapata taarifa kama mkeo kwa alipa na mtoto.
Wanasema ilikuwa ni usiku mzito ulioacha simanzi kubwa.
Kuwepo hapa tukachukua miili kapelekwa hospitali, na wawili hao ndio wameshafariki na mmoja huyu hali yake sio nzuri hivi sasa ndo amepelekwa Amana.
Ndani ya nyumba ni simanzi imetawala, na taarifa zinasema bibi ndiye alikuwa mlezi wa watoto hao baada ya baba na mama kutengana.
Nakaa nao ndio watoto wote na sio hao na wajukuu wengi tu hapa nakaa nao wote, nao hapa wajukuu zangu.
Sasa nini kikatokea bibi?
Naona jana kaja kuwachukua watoto ndio kaondoka nao.
Naishi nao wapi bibi?
Nyumba ndio hii, naishi nao watoto wa kwake huyo watatu.
Bakari Sefu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ngwale katika kata ya Chanika, ambaye anasema tukio hilo limefika mezani kwake wakati wa usiku.
Nimefika kwenye tukio nikakuta wananchi wote wanamhangaikia kwenye shimo la choo pamoja na vyombo vya usalama, polisi nao walikuwa wamefika kwa ajili ya kutoa msaada. Kwanza walianza kuhangaika na wale watoto watatu ambao waliopewa sumu. Wawili wakawakimbiza hospitali ya nguvu kazi, yule mdogo akawafia mkononi kwenye hospitali ya private. Walijaribu kumkimbiza naye lakini bahati mbaya akawafia mikononi.
Naam, mtazamaji wa TBC One, ndugu jamaa na hata marafiki kwa pamoja wamejumuika hapa katika tukio ambalo limeacha simanzi na vilio kwao, hili likitajwa kuwa ni tukio la hatari. Kutoka hapa Chanika jijini Dar es Salaam, mimi ni John Mathias, TBC.